Ni kweli unampenda, ila je, ana malengo na wewe? Lazima hili swali uwe unajiuliza kila siku unapoanzisha mahusiano na watu na mtu ambaye unamhitaji kimapenzi. Maisha yako usipokuwa makini, utajikuta umemleta mtu ambaye hana malengo na wewe. Ni mbaya sana upoteze muda, ni mbaya sana upoteze ndoto zako, ni mbaya sana upoteze muda na mtu ambaye yeye ana malengo yake, ambaye wewe ni kama sabupati ya ile process ya maisha yake. Nataka nikwambie hivi kwamba kwenye maisha yako usipokuwa makini kuangalia, kuchunguza na kujiridhisha na kufanya upembuzi kabla ya kumruhusu mtu aendeshe maisha yako au aingie kwenye maisha yako, lazima umsome. Sasa watu wengi wamejikuta wakipoteza, wakilia, wakiumia, wakitengeneza ex wengi kwenye maisha yao kwa sababu uliamini kirahisi mpenzi wako. Ulijikuta kwamba kwa sababu ya tamaa za kimwili, kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya tamaa kwamba unahitaji mahusiano, hicho kitu kikakupeleka kwa mtu ambaye kumbe ni tapeli, kumbe ni mwizi, kumbe ni mtu ambaye hana nia ya dhati kwenye maisha yako. Nataka leo tusiendeshwe na hisia kwenye mapenzi. Nataka leo tubadilishe mindset kwenye maisha yetu. Nataka leo tutangulize malengo yetu kwanza, alafu wapenzi baadaye. Usipokuwa na nia, malengo, misimamo kwenye maisha, utaendeshwa kama kitu chochote kibovu hapa duniani. Watu wengi wanaoteseka kwenye mapenzi ni wale watu ambao hawakuweza kujali malengo yao, ila baada ya kumpata mtu wakahisi kama wametua mzigo mzito. Maisha yako unapopata mtu mpenzi, sio kusema umetua mzigo, ila umeongeza tatizo, umeongeza mzigo. Mtu anapokuja kwenye maisha yako sio kusema umeondoa tatizo, bali jua unaenda kupambana, kwa sababu unaenda kuwa na ukinzani. Unakuwa na mtu ambaye atakuwa ni mpinzani muda mwingine wa malengo yako, mpinzani muda mwingine wa kauli zako, mpinzani muda mwingine wa maneno yako, mpinzani muda mwingine wa hatima ya maisha yako. Usipende kufurahi kucheka kwamba umempata mtu kwenye mahusiano, ila chunguza, je, huyu ni mtu ambaye atanisikiliza, atanijali, atanithamini? Ukimwona ni mtu ambaye hayuko hivyo, jua umeingia sehemu ambayo itatesa maisha yako hadi utamani kufa. Nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako lazima utengeneze hatima ambayo hauteseki na haubebi matatizo ya watu wengine kuyaleta kwenye maisha yako. Mtu asiyeeleweka acha baki na matatizo yake, wewe ishi maisha yako ya furaha. Mtu asiyekupenda, asiyekujali, asiyekuthamini, acha ateseke na mateso yake. Wewe amua kuishi maisha ya furaha. Furaha utakaoitafuta na kuiweka kwenye maisha yako, atakayekuja atataka aendane na nyimbo unayoimba, mdundo unaopiga, ngoma unayoicheza. Leo anza kubadilika ndugu yangu, maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana.